Mpendwa msikilizaji wangu, tunaye asubuhi nyingine tena njema ya tarehe 9 ambayo Mungu ametuinua kwa neema yake ili tuweze kupata neno litakalotuongoza kwa siku nzima ya leo. Na kabla sijasoma neno hili, mpendwa wangu, ngoja niombe Mungu. Baba Mungu uliyetuumba kwa mfano wako na kwa sura yako, moyo wangu umejaa shukurani sana kwa uzima huu tulio nao, maana wengi wamelala, wengine wako vitandani hawawezi kabisa. Lakini huruma zako mpendwa wetu umetuinua tukiwa wazima wa afya tele. Nami nalileta neno hili kwa msikilizaji wangu huyu ili neno hili liwe la baraka kama lilivyokuwa la baraka kwa wale waliolipokea kabla ya sisi siku ya leo. Najikabidhi mkononi mwako na muhitaji Roho Mtakatifu kunifundisha na kuniongoza na kukamata kinywa hiki, ili maneno ninayoyanena yasiwe ya kwangu, lakini yawe kutoka kwenye baraza la Mungu, ili kuleta msaada kwa kila atakayeyasikia na kuyapokea na kuyatenda. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Asubuhi ya leo nimeona ni vizuri nikuletee ujumbe unaosema lolote atakalokuambia Yesu wewe fanya bila maswali. Lolote atakalokuambia Yesu wewe dawa yake lifanye kama alivyokuambia. Kuna siri kubwa sana katika neno hili. Katika kitabu cha Yohana ile sura ya 2, Biblia inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu na yeye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama yake Yesu akawaambia wanafunzi wake, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mama yake Yesu akawaambia watumishi au wanafunzi wa Yesu, lolote atakalowaambia lifanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Kisha Yesu akawaambia, sasa tekeni hayo maji mliojaza hapo, mkampelekee mkuu wa meza. Wanafunzi wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta divai iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Wanafunzi wake wakamwamini. Mama yake na Yesu alikuwa anafahamu mambo mengi sana kumuhusu Yesu na uwezo wake. Tangu Yesu alipozaliwa mpaka kufika miaka 30, Biblia imenyamaza alikuwa anafanya nini nyumbani kwa wazazi wake. Biblia haisemi kitu, imenyamaza kimya kabisa.
Zaidi ya kueleza tu kwamba Yesu alikuwa ni miongoni mwa maseremala. Manake Yesu alijifunza kazi ya baba yake, na Yesu akajifunza kuranda mbao. Tunaweza tukayapata hayo katika Marko ile sura ya 6. Nikusomee tu hapo alafu nirudi hapa. Marko ile sura ya 6, kuna maandiko hapa yanayoeleza hicho. Sura ya 6 Marko ule mstari wa kwanza. Biblia inasema maneno haya ambayo ni vizuri sana ukayaelewa. Marko sura ya 6 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao. Wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, Yesu alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia walishangaa wakisema, huyu amepata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Mstari unaofuata, huyu siye yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani kwake. Jamii katika mtaa ule au katika kitongoji alichokuwa anaishi Yesu, walizoea kumuona akifanya kazi za useremala. Vitabu vingine vinasema hata baba yake alipokufa, maana baba yake alikufa kabla Yesu hajaanza huduma. Hata baba yake alipokufa bado Yesu aliendeleza ile kazi ya useremala. Kwa hiyo watu walizoea kumuona anachonga mbao, anafanya kazi nzuri za useremala. Na wataalamu wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema vitu alivyokuwa anavichonga Yesu vilikuwa na mvuto wa aina ya tofauti sana. Kwa hiyo wateja walitoka maeneo mbali mbali ili aje awatengenezee. Yesu alikuwa akiunga kama ni ubao, huwezi kujua ubao umeungwaje kabisa, unakuwa kama yani ile hali ilikuwa inapotea. Alikuwa anafanya kwa utaalamu wa hali ya juu sana, akajulikana kama seremala maarufu kwa mujibu wa maandiko haya. Na Yesu, yako mambo mengi sana ambayo mama yake alikuwa ameyashuhudia. Mama kwa kuwa anakaa karibu na mtoto wa kiume, na kwa kuwa Yesu alikuwa anamwambia mama yake mambo mengi, na mama yake kila alivyokuwa anayafanya yale mambo yanatimia. Mama yake na Yesu alijua huyu sio mtoto wa kawaida. Alijua lolote Yesu analomwambia mama yake alipokuwa analitekeleza, alikuwa anaona matokeo yasiyo ya kawaida kabisa. Kwa hiyo mama yake akawa ameyaweka yale maneno ndani ya moyo wake. Sasa katika sura hii ya pili ya kitabu cha Yohana tuliyosoma, wakati Mariamu alipokuwa ameenda kwenye harusi kijijini kwao, na Yesu naye akawa amealikwa pale kwenye harusi, na Yesu akawa amealikwa na wanafunzi wake, Yesu naye akahudhuria kwenye sherehe ile. Kunaonekana baadaye divai iliisha, na divai ilipoisha, sasa mama yake anajua Yesu akitamka lolote lile divai itaongezeka. Yesu akawa amekaa kimya, hajasema chochote. Biblia inasema Mariamu mama yake na Yesu akamwambia Yesu, huoni Yesu hawana divai hawa? Kwa nini alilisema lile jambo? Ndani ya moyo wa Mariamu alikuwa anajua kuna siri kubwa nyingi sana katika kinywa cha Yesu.
Na kwa sababu alikuwa na ushahidi mwingi kama mama juu ya yale yote aliyoyatamka Yesu kwake na alipoyatenda alikuwa yanatokea. Hapa Mariamu akajikuta ameshindwa kujizuia, maana sasa harusi inataka kuharibika, harusi inataka kupoteza mvuto wake. Yesu amekaa pale amenyamaza. Mariamu akajikuta tu anamwambia Yesu, huoni hao watu hawana divai, mbona unanyamaza? Na Yesu naye kwa kumsai mama yake akamwambia, mama yangu, saa yangu haijawadia. Sasa Mariamu alipoona Yesu anasema saa yake haijawadia, Mariamu alikuwa ni mama mwenye staa sana. Kwa hiyo akawageukia wanafunzi wa Yesu akawaambia, lolote atakalowaambia huyu ninyi lifanyeni. Wanafunzi wake wakasikia. Na baada ya matamko ya Mariamu kuambia wanafunzi wake ya kwamba lolote atakalowaambia nyinyi fanyeni, Yesu akawageukia wanafunzi wake akawaambia haya maneno niliyoyasoma hapa, maneno makubwa sana. Akawaambia Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi haya maji. Ili uelewe mabalasi yaliyokuwa yametengenezwa kwa mawe mawe, mimi ningekupa kama mapipa hivi. Kulikuwa na mapipa 6 huko kwa ajili ya kujaza maji na kutawazia miguu ya Wayahudi kabla ya kuingia kwenye harusi. Sasa Yesu akawaambia, jalizeni haya mapipa maji. Kinachofurahisha sana, wanafunzi wakachota maji wakajaza yale mabalasi kwa lile neno alilowaambia mama yake, lolote atakalowaambia nyinyi fanyeni. Baada ya kujaza yale mapipa mabalasi mpaka juu, Yesu anawaambia tena, sasa yachoteni hayo maji mliyoyajaza myapeleke kwa mkuu wa meza. Hawa wanafunzi wakachota yale maji wakaenda wamebeba, kila mmoja, inawezekana kila mmoja alibeba debe debe moja. Biblia haisemi hapa, lakini walibeba, au mwingine alibeba huku na huku ndoo mbili, ameshika huku ameshika na huku, anaenda. Na walipofika mbele ya mkuu wa meza, yule mkuu wa meza akaona aonje kile ambacho wamempelekea. Na wataalamu wengine wanasema kwa nini walienda, aliwaambia wampeleke na wakabeba kama walivyopeleka, ndivyo ilivyokuwa inafanyika kwenye harusi ile. Kwa hiyo lile swala la kubeba na kupeleka, hata ile divai ya mwanzoni walikuwa wanabeba, wanapita katikati ya watu, watu wanajichotea wenyewe. Kwa hiyo hata yeye yule mkuu wa meza hakushangaa kwanza, lakini alipoona mandoo yanapelekwa kwake amejaa maji, yeye akaona aonje kwanza. Na hawa wanafunzi kila walipobeba, walipoanza kutembea, yale maji yakabadilika na kuwa divai njema. Mpaka mkuu wa meza anashangaa hapa, anasema mtu mwingine anaandaa divai njema mwanzoni, lakini baadaye watu wakiwa wengi anaongeza maji. Unaona, lakini wewe umeiandaa divai iliyo njema ile ile kama ya mwanzo. Biblia inasema mwanzo wa jambo hilo au mwanzo wa ishara hiyo Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya. Yesu akaudhihirisha utukufu wake na wanafunzi wake wakamwamini. Hii ni siri ya ajabu sana ambayo mama yake aliitoboa, ya kwamba ukitaka kuendana na Yesu, uwe rafiki wa moyo wake, ule mema ya nchi, lolote analokuambia Bwana Yesu Wewe lifanye bila ubishi, bila maswali, bila akili yako. Wewe fanya kama alivyokuelekeza, utaona matokeo yake. Katika kitabu cha Luka, katika kitabu cha Luka ile sura ya 17, katika kitabu cha Luka ile sura ya 17 ule mstari wa 11 unasema hivi: ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, Yesu alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Mstari wa 14 ni wa muhimu sana. Yesu alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Naona? Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakageuka, kwa sababu zamani ukisikia kuhani, kuhani ndiye alikuwa daktari wa kuelewa kwamba huyu mtu ana ukoma au amepona ukoma wake, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Walawi. Kwa hiyo Yesu badala ya kuwaita waje kwake akamwambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Biblia inafurahisha sana kwamba mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Muujiza ulitokea tu kirahisi sana. Hawa wakoma walimuelewa sana Yesu na uwezo wake na ukuu wake na mamlaka yake. Ndio sababu walimuita, Bwana mkubwa, turehemu. Na Yesu kwa sababu anaona mioyo ya watu, Yesu hakusema jambo lingine, lakini badala yake akamwambia, hebu nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Hawa wakoma hatuoni popote kwamba kulikuwa na hoja ya kujiuliza wala maswali, kwa nini anatuambia twende kwa wakoma, twende kwa makuhani tukajionyeshe. Hawakuwa na maswali kama jemedari Naamani alipoambiwa na Elisha kwenda kujichovya ndani ya mto Jordan mara 7. Yule alikuwa na hoja nyingi. Mto Jordan maana yake nini? Ndio sababu tunaona ilipata shida sana mpaka alipotii. Hawa walipotii, tunaona muujiza unawatokea na wanatakasika wote. Na mmoja alikuja mbele za Yesu akamwangukia, akaonyesha moyo wa shukrani sana. Hilo ni somo lingine. Lakini kwa kifupi, wale wote 10 waliotii, waliosikia kile ambacho Yesu alisema na wakachukua hatua za kutenda kama alivyosema, wote walitakasika. Kuna nguvu sana, mpendwa msikilizaji wangu, katika kutenda lile ambalo Bwana Yesu anakuagiza ulifanye bila maswali, bila kujihoji. Wakati mwingine akili za kibinadamu zinaweza kuwa zinagoma, lakini mbele ya kauli ya Yesu isikilize na utende kama anavyosema. Unajua, katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 17, Mathayo sura ile ya 17, Mathayo sura ile ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Yesu akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya Wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Mstari wa 5, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kazi yenu ni kumsikia anachosema na kutenda anachosema. Kuna siri isiyo ya kawaida katika kutenda kile ambacho Yesu anasema. Maeneo mengine Biblia inasema yeye mwenyewe akatamka Yesu katika Mathayo sura ya mwisho ya 28 mstari wa 18, anawaambia wanafunzi, nimekabidhiwa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi nendeni. Kwa hiyo Yesu anaposema, kauli ya Yesu ni kauli ya mwisho. Huna haja ya kuihoji, huna haja ya kujiuliza maswali. Yeye anaposema ni Mungu amesema. Ukitenda kile ambacho Mungu anasema katika maisha yako, utajikuta unafanikiwa sana. Shida iliyopo kwa wanadamu ni hoja na maswali ya aina nyingi, kama tutakavyoangalia kwenye somo litakalofuata. Lakini mama yake ambaye alikaa na Yesu kwa muda wa kutosha alielewa siri hii na akaitoboa kwamba lolote atakalokuambia Bwana Yesu kufanya, wewe fanya, utaona matokeo yake. Kwa hiyo mbingu zinapiga muhuri ya kwamba tunatakiwa kumsikia Yesu. Lolote analotuambia sisi tufanye, yeye ana kauli ya mwisho katika maisha yetu. Ninaposoma maneno haya yanaubariki sana moyo wangu mpaka yananipelekea kumkumbuka Petro. Petro kwa sababu alikuwa ni msikivu sana. Alikuwa ni msikivu sana. Wakati mama yake Yesu anawaambia lolote atakalowaambia, Petro alilikamata lile neno. Na alikuwa makini Petro kufanya lolote lile ambalo Yesu atamwambia alifanye. Kwa sababu unaweza ukashangaa Petro alikuwa ni mvuvi. Unaona, kuna visa ambavyo vinagota kwenye ufahamu wa kibinadamu. Katika ile sura ya 5 ya kitabu cha Luka, sura ya 5 ya kitabu cha Luka, ule mstari wa 4, sura ya 5 ya kitabu cha Luka. Sikiliza maneno haya, maneno ya ajabu sana. Hata Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Sikiliza Simoni. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Petro anamwambia, kweli Bwana mkubwa, usiku kucha tumefanya kazi kubwa, hatujapata kitu chochote usiku wote, lakini maadamu wewe umesema na tupilia mbali kwamba usiku kucha hatujapata chochote, nitashusha nyavu. Haya ni mambo ya ajabu sana. Hata kama Petro alikuwa ametoili, amefanya kazi za kuchosha, hajapata kitu, lakini Yesu aliposema shusheni nyavu mpaka kilindini mkavue samaki, Petro akashika hapo hapo, anasema kwa neno hili nitazishusha nyavu. Na alipozishusha nyavu, tunasoma hapa Ngoja niendelee kusoma kidogo ili uone uzuri wake. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Na hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Sikiliza maneno haya. Kile kitendo cha Petro kufanya lile ambalo Yesu amemwambia kilimpelekea kushangaa. Kushangaa. Huyu Yesu ni wa namna gani? Watu wengi hawaoni matokeo ya kushangaza katika maisha yao kwa sababu ya hoja nyingi nyingi walizo nazo wakihoji juu ya Mungu, juu ya Yesu. Lakini Peter au Petro, kwa sababu alikuwa mwepesi kutenda lolote lile ambalo Bwana Yesu analifanya, analitamka, Petro alifanya mambo yasiyo ya kawaida. Katika Mathayo ile sura ya 14, Mathayo ile sura ya 14 mstari wa 27, mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Hapa wameshapata shida sana baharini. Mstari wa 28, Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Yesu akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Achana na majaribu mengine yaliyokuja kujitokeza, lakini hapa tunamuona Petro kwa sababu ya kuamini kauli ya Bwana Yesu. Petro anatamani Yesu aseme tu neno, ikiwa ni wewe Bwana niamuru nije. Hilo tu. Ikiwa ni wewe Bwana wangu niamuru nije. Na Bwana Yesu kila alipolitamka neno kwa Petro ilikuwa ni sheria, na alipotamka tunaona mambo ya ajabu sana. Petro ni mvuvi, anajua haiwezekani kutembea juu ya maji, haiwezekani, na amefanya kazi ile maisha yake yote. Lakini alipomuona Yesu anatembea juu ya maji, Petro akatamani na yeye atembee juu ya maji. Petro anamwambia Yesu, kama ni wewe, hebu niamuru na mimi nije juu ya maji. Yesu ilikuwa kazi rahisi tu. Akamwambia Petro, njoo. Petro akatoka kwenye chombo, Petro akaanza kutembea juu ya maji. Ni uzoefu aliyoupata kwa sababu Petro alipenda kutenda kila ambalo Yesu analisema. Msikilizaji wangu unayenisikiliza asubuhi ya leo, yako mambo mengi ambayo tumechelewa kuyapokea kwa sababu ya ubishi wa akili zetu katika yale ambayo Bwana Yesu ametutaka tuyafanye. Bwana Yesu anakuambia ukimkiri yeye kwa kinywa chake na kuamini moyoni mwako kwamba utaokoka, lakini una maswali mengi kwamba nawezaje kuokoka hapa duniani. Akili yako inaangalia dunia jinsi ilivyo. Lakini kumbe ukikiri ukaamini, nguvu ya kufanya ushinde dhambi yeye ndiye anaiweka ndani ya moyo wako. Yeye, yani yako mambo mengi ambayo ametuelekeza katika Biblia hii. Lakini kinachotuchelewesha ni mashindano na akili zetu Kwamba hili haliwezekani. Kwa sababu watu wengi leo wanabisha eneo la kuokoka, kwamba utawezaje kushinda zinaa, utawezaje kushinda uongo, wizi, utawezaje kushinda mwili huu? Kumbe ukimkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi, kwa sababu yeye amesema, ule uwezo wa kufanya ushinde yeye anauweka ndani yako. Hebu funika macho yako nikuombee, ili Bwana wa neema kubwa akusaidie uwe mwepesi wa kutenda kila neno analokuambia Bwana Yesu. Weke kando akili zako, hazifai kitu, lakini wewe tenda maadamu Yesu amesema. Yeye anapendezwa, Mungu anapendezwa na Yesu, na kauli ya Yesu ni Mungu mwenyewe. Hawezi kusema jambo ambalo yeye hawezi kulitimiliza. Bwana Yesu, ninakushukuru. Leo tunajifunza kwa Mariamu ambaye alikuwa na siri kubwa ndani ya moyo wake. Ndio sababu mama huyu alikuwa mtulivu, kwa sababu alikuwa na siri za ajabu ndani ya moyo wake kuhusu wewe Yesu. Ndio sababu alikufuata maisha yake yote, maana alijua wewe sio wa kawaida. Baadaye akatoboa siri kidogo kwa watumishi, kwa kuwa yeye alikuwa amekaa na wewe miaka mingi na kugundua siri za ajabu katika matamko yako. Na msikilizaji wangu huyu amenisikiliza asubuhi ya leo, naomba umuumbie moyo wa nyama wa kutetemeka na kutenda kile ambacho wewe umekisema kupitia neno lako. Naamini kama Petro alivyoshangaa alipotenda lile jambo la kushusha nyavu, hata kama alikuwa amehangaika usiku kucha, lakini alipotii neno lako akapata samaki wasio wa kawaida. Pendo huyu anayenisikiliza atakapotii sauti yako asubuhi ya leo na kukuamini wewe kama Bwana na Mwokozi wake, wewe u tayari kufanya mambo yasiyo ya kawaida, na huo mwili uliokuwa ukimtisha, mwili utatiishwa, naye atafurahia wokovu na kutembea katika dunia hii bila kuogopa wachawi, bila kuogopa walevi, bila kuogopa majini, kwa kuwa wewe Mungu ambaye umesema utahakikisha analindwa mtu huyu. Naomba umbarikie anapoianza siku ya leo, umumbie moyo wa kulitenda neno lako bila maswali, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi mpendwa wangu, Bwana akuumbie moyo wa kupenda kulitenda neno lake bila maswali, bila kujiuliza uliza, ili uone matokeo ya maneno haya katika maisha yako. Ushinde salama, na Bwana akubarikie wewe utakayeyatenda maneno yake ambayo amekuamuru katika maisha yako, katika jina la Yesu, amen.